Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile neno ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni, na leo nimekuuliza ile hisia ya kumtamani mpenzi wako wa zamani inaitwaje? Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Ile hali ya kumtamani mpenzi wako wa zamani kwa Kiswahili tuitaje?
Inaitwa tamauko.
Naweza sema ni kama ukumbuzo wa mapenzi.
Usiwahi mtamani.
Hiyo inaitwa tamaa na ni ulafi kabisa.
Because unaweza kufa ama yeye akufa.
Ulikula cabbage kitambo na managu zinapita mbele zako.
Mondo.
Kukiuka mapenzi.
Hey, sikumbuki bwana.
Hiyo ni kurudusu mapenzi.
Mtarajiwa.
Mapenzi tu ya dhati.
Kumuhisia.
Kumkumbuka.
Kumfeel.
Unaweza mwambia na kukosa sana.
Ni mapenzi ya zamani.
Kufisia.
Vile nilioa nikawachana na hiyo tamaa.
Nilijua hilo neno tu litaleta uzushi. Nimependa labda amesema umezoea kula kabeji alafu managu zinapita mbele yako. Munene.
Hayo managu tafadhali wachana. Mimi nitasema kuna neno gogoo kwa Kiswahili. Na juzi siku ya Jumatano imekuwa ni siku ya singles ama nitasema wasona wenza. Gogoo ni hisia ambayo unaipata na ukimuona ama ukamsikia inakurejesha pale mlipokuwa na uhusiano. Mara nyingi wa kimapenzi. Na labda kwa sababu moja ama nyingine hamkuoana. Kwa hivyo ukimuona labda alikusha kwenda kaolewa na wewe ukaenda ukaoa. Lakini sauti yake tu inakumbusha ya kimaji. Sasa mambo kama hayo na ni kwa sababu yanakurejesha. Kuna wengine wanasema hadohau, unakumbuka tu Na najua kuna watu ambao kwa jamii yao gogo ni jina la shosho, sio hilo. Gogo.
Tofauti kabisa.
Bakari.
Na bila shaka kama alivyosema Munene, mara kwa mara inahusishwa pamoja na masuala ya kimapenzi mapenzi. Kukumbukia. Kuna kitu kwa Kiswahili wanakiita kukumbukia. Mtu anaweza kuwa yuko kwake nyumbani na wewe uko kwako nyumbani, lakini hapo awali kuna vile. Kwa hivyo kale kakumbukumbu kale kwamba jamani alikuwa ni yule huyu. Sasa kidogo hako ndio kanaweza kuitwa gogo.
Gogo. Alafu kuna kile kisu kinachotumiwa na ngariba wakati wa tohara. Hicho kisu kina neno lake.
Bila shaka wanakiita kirimbo. Kisu sio cha ngariba peke yake. Hata hospitalini wakati unataka kufanyiwa upasuaji, kile kisu ambacho daktari anachotumia kukufanyia upasuaji au kukupasua kinaitwa kirimbo. Au kukeketwa au pengine kupigwa kisu cha ngariba, basi kile kisu kile ndio kinaitwa kirimbo.
Nimesahau kidogo, kuna maana nyingine ya gogo.
Ni silisili, ile minyororo wakati unapotaka kufungia kitu au vijiti viwili vinavyoweka mahali kama mtego ili kutegea mnyama, ndio inaitwa gogo.
Ama pia vile watumwa walivyokuwa
wakibebwa, inaitwa nira ile yoke, alafu wanavalishwa, wanafungiwa. Kwa maana hiyo inaitwa bado gogo.
Mtazamaji, nataka kukumbusha kwamba tuna Nipe Nikupe hii leo na tutakuwa tunaangazia maneno yanayoisha na mbe. Kwa hivyo unaweza kupiga ile nambari ambayo iko hapo chini kwenye runinga yako, tuambie kwamba unataka kushiriki Nipe Nikupe na Munene Nyaga. Munene, pia kuna hili tatizo la kukosa usingizi.
Kwa kweli neno hilo nimepata kulijua juzi na nikamuuliza Bakari kwa sababu Kibantu ukisikia lamuka, Lamuka inamaanisha nilikuwa nimelala, kwa sababu kwetu tunasema ramuka.
Ndio.
Lakini pia kwa maana ya kukesha usiku kucha bila kulala, na nitakiri kwamba ni tatizo ninalo. Wakati mwingine unawaza ama kuna mambo ambayo unakuwa ukifikiria sana ama huna usingizi tu mpaka na kuna wengine wana tabia mbaya kwa sababu wao wasipokosa usingizi kama uko naye hakuzungumzia tu, hajali kama wewe unatafuta nafasi.
Unakosa usingizi.
Ndio kwa Kiingereza tunasema insomnia.
Ehe. Kabisa.
Bakari, kuna yale malipo ya awamu wakati ambapo mtu amechukua mkopo kisha analipa kila mwezi, kuna kiwango cha fulani cha pesa anachotoa.
Ndio.
Hizo installments tutazitaje kwa Kiswahili?
Zinaitwa marejesho kwa Kiswahili. Sio marege, mareje.
Marejesho.
Na haina uhusiano na reference ya marejeleo. Marejesho. Kwa hivyo marejesho ndio zile au pesa unazolipa kwa awamu baada ya kuchukua mkopo. Naam.
Sijui kama mahari yana marejesho.
Inategemea labda pengine mila.
kwa sababu unaweza kuwa umepewa kiasi kikubwa, ukasema nitakuwa natoa
Umeambiwa ng'ombe 1000 na mbuzi
Aha.
mbuzi 100, kwa hivyo
200.
Aha.
waleta 20.
Kwa hivyo unatoa mbuzi 50 unasubiri. Labda pengine inaweza kubadilishwa ikawa kwa mfumo wa hela.
Lakini nadhani inaweza kuwa hivyo, maanake wanasema na pia mahari huwa hayaishi.
Lakini marejesho labda ni kwa hela. Kweli eh?
Sivyo ndo wanavyosema.
Kwa baadhi ya mila. Lakini sisi Waislamu unaweza kumaliza. Kabisa. Mahari yako ni hiki na hiki, haya bwana. Nipeni changu.
Haya mtazamaji, tuingie kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene Nyaga, na hii leo tunaangazia Munene.
Maneno yanayoisha na mbe.
Ehe.
Na sisi, mimi na Mashirima, tutakuwa upande wako wewe mtazamaji. Kwa hivyo ukichemsha, usihofu, tuko hapo kukusaidia.
Ehe. Haya.
Munene kule, sisi huku.
Aha.
Twende.
Naam, Eunice kutoka Kericho, hujambo?
Sijambo.
Maneno yanayoisha na mbe. Hebu tuende hapa kwa hapa.
Haya, Mwashirima Kapombe.
Mashirima Kapombe, nitakupa pombe.
Wacha tukupe pombe.
Pombe.
Haya,
Haya,
Jembe.
Munene.
Ngariba ameonyesha kwenye habari anatumia wembe.
Ehe.
Jembe.
Asante. Naenda hospitalini napewa tembe.
Haya, mkebe.
Si mkebe.
Mke hakuna mbe.
Mbe.
Ukikutumia sauti ya ulimi mzito unatumia kithembe.
Umempatia jibu Bakari.
Si ndio?
Ulikuwa unafaa kumsaidia.
Tunaona kama anakwama ndio tunamuongezea, tunamchochea.
Unamsaidia lakini usimpatie neno.
Haya.
Eunice bado upo?
Niko.
Haya.
Aina ya tunda.
Aina ya tunda. Embe.
Asante.
Aha. Munene, tupatie lako.
Watoto ama watoto wa wanyama vikembe.
Eunice lako.
Haya, mjumbe.
Ukiwa na kidonda na kimevimba,
Mjumbe.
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 Asante. Ama ujumbe.
Aha.
Mimi nimekupenda.
Ya.
Madam iko sawa.
Haya, lako.
Tunamuita Mashirima Shombe Shombe.
Eunice lako lingine.
Haya, niongeze.
mara kwa mara unawakataza watoto wasicheze.
Ngoja kidogo Bakari.
Eunice.
Halo?
Umesema neno lipi?
Niongeze.
Ongeza.
Endelea.
Mwembe.
Endelea.
Mwembe ule wa Mombasa, mwembe tayari.
Mwembe. Huyu ni sasa mimi nimempenda.
Lembe lembe.
Haya, ni hiyo haya tu kutoka Londiani.
Asante sana Eunice, umejaribu kweli.
Asante. Amejaribu sana kwa kweli, amejaribu sana.
Asante.
Shukran sana Eunice. Hebu kwa sasa tuingie moja kwa moja kwenye shairi.
Asante.
Nadhani Bakari unaangazia lile jambo ambalo bungeni sasa kila Alhamisi watakuwa wanawasiliana kwa lugha ya Kiswahili.
Na basi mpenzi mtazamaji, jana ilizinduliwa ama zilizinduliwa kanuni za kudumu za Bunge. Leo nimekutungieni shairi nikalipa kichwa muafaka, kanuni za Bunge. Jana zilizinduliwa kanuni za bunge letu, Kiswahili kutumiwa huko na wabunge wetu. Hii lugha ni halua, hiki ndicho kito chetu. Heko wabunge wa Kenya kutumia Kiswahili. Hii ni kubwa hatua kwa viongozi wa bunge. Twafaa kujikwatua bungeni tuwashe mwenge. Lugha tumeinasua ifai ituchenge. Eko wabunge wa Kenya kutumia Kiswahili. Msihofu kuongea hata kwa kuvunja vunja, ndiyo njia ya kujua ladha uja kwa kuonja, na kisha utatoboa uwe bingwa wa kiwanja. Heko wabunge wa Kenya kutumia Kiswahili. Kifika Alhamisi mtalumba Kiswahili, ili mpate wepesi wa hoja kuzijadili, na mwisho muwe wakwasi lugha kuipa adili. Heko wabunge wa Kenya kutumia Kiswahili. Hakuna cha kuogopa kuongea Kiswahili, Huwezi kutoka kapata kwa hiyo methali. Mwenzenu hapa naepa mwisho wa hili shairi. Heko wabunge wa Kenya kutumia Kiswahili. Asanteni sana.